Ninakukaribisha katika muda huu maalum kwa ajili ya neno la Mungu na maombi linalowaendea wana wa kike wote duniani wanaweza kupata ujumbe huu wa pekee ili kusudi kuwafanya waweze kutambua jinsi walivyo wa muhimu. Na kwa jinsi wanapenda nichukue nafasi kukukaribisha katika kipindi maalum cha neno la Mungu kwa ajili ya wana wa kike. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunanyenyekea kwako, tunaomba tulinde, tubariki na kutuongoza tunapopata kipindi kifupi cha neno la Mungu na maombi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo ninahitaji kusema na wana wa kike. Mimi ni mwana wa kiume niliyezaliwa na mwanamke. Mama yangu Joyce aliyenizaa, ninamkumbuka, yuko hai, Mungu anambariki, anamlinda, akiwa na miaka 82 sasa, lakini bado anaenda shamba, bado anaingia jikoni, maana wanawake hawastaafu, bado anafanya majukumu mbalimbali. Mwanamke ni vyote katika vyote, ni yote katika vyote. Yeye ni daktari. Nilipokuwa mgonjwa, mama alihakikisha kwamba napumua kwa kawaida. Alininywesha dawa aliyojua ya kwamba itanipa heri. Alinibeba mgongoni, alinibeba akanitembeza, aliniosha, akanivika, akaninywesha. Wakati baba akimpa vitu, mama anatoa kivitendo. Baba anapompa pesa, mama anajibu kwa vitendo. Baba akimpa pesa akanunua mahindi, analeta ugali mezani. Akimpa nguo anamleta. Yaani mama ni vyote, mama ni vyote. Anaifanya nyumba safi, jiko linawaka, anafanya bustani inang'aa. Yeye ndiye mkaribishaji wa wageni nyumbani, yeye ndiye daktari wa nyumba, yeye ndiye mwalimu. Watu wengi wamejaribu kumwimba mama, wamejaribu kumsema mama. Yeye ndiye hakimu anayeamua makesi na magumu na kusuluhisha. Yeye ndiye mfariji, yeye ndiye mshauri, yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye mhubiri, yeye ndiye mwanasaikolojia, yeye ndiye mwenye jamii. Watu wanasema ukimwelimisha mwanamume umeelimisha mtu, lakini ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa. Nipende kukaribisha katika siku ya leo ninaposema na wana wa kike, na somo letu zuri tamu na fupi linasema wema unalipa. Mwanamke sikia, wema unalipa. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari wa 8, kuna kisa kimoja ambacho ninarudia rudia sana cha mwanamke Mshunami. Unajua Washunami ni watu waliojulikana kati ya makabila ya Israeli kuwa ni watu wakarimu sana, waangalifu sana. Wameonekana katika visa vingi vilivyoweza kuleta matumaini kwa waliokata tamaa. Wameonekana katika visa vingi wakiingia katikati ya magumu na wanafanya vitu hata vitendo vyao vinaleta majibu. Tunasoma hivi fungu la 8: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Mwanamke mmoja mwenye cheo. Hebu sikia, mwenye cheo, mwanamke mwenye cheo. Tuna wanawake wenye vyeo duniani, wengine marais, wengine makamu wa rais, wengine wabunge, wengine mawaziri. Tuna wanawake mahakimu, majaji, tuna wanawake maprofesa, tuna wanawake wachungaji pia, tuna wanawake wainjilisti, tuna wanawake madaktari, tuna wanawake mainjinia, marubani, tuna wanawake wakuu wa majeshi, wanawake. Huyu mwanamke Mshunami alikuwa mwenye cheo, hakikutajwa cheo gani, lakini hakuwa mtu mchache. Alikuwa ni mwenye nguvu, mwenye madaraka, mwenye cheo, mwenye ofisi, mwenye watu, mwenye sauti. Biblia inaendelea kumsema, naye akamshurutisha aje ale chakula. Akamshurutisha nabii Elisha ale chakula nyumbani mwake. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Fungu la 12, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami, mwite yule Mshunami, mwanamke huyu mwite huyu. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, Sema naye, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Yeye utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa majeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Maana yake sihitaji kitu, mimi nina nafasi, mimi nina connection, mimi nina network. Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite, kamwite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani, mama, utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Ndugu zangu wapendwa, hiki ni kisa kizuri, hiki ni kisa cha pekee, ni kisa cha neno la Mungu, kisa cha Biblia, kisa cha zamani, lakini bado kinaitika mpaka leo, maana neno la Mungu ni jipya siku hata siku. Sikiliza mwana wa kike, wewe ni vyote katika vyote. Mimi nina Elizabeth mke wangu, ninaishi naye. Mama alinikabidhi kwa Elizabeth. Tuna miaka mingi sasa katika ndoa ipitao miaka 30 na kitu, lakini nipende tu kukwambia kwamba maisha yangu yote yeye ameangalia. Jiko ni mali yake, vyote alivyo navyo anaweza kukusanya, ni mali yake. Sina sauti kwa chombo hata kijiko. Yeye nenda sebuleni, vyote vilivyoko pale ni mali yake. Ingia chumba cha kulala, vyote ni mali yake. Nenda uani huko, nenda huko sebuleni, nenda stoni, ni vyote ni mali. Ninaweza nikasema nipe ufunguo wa gari, lakini vyote ni mwanamke. Anajua nitavaa nini, anajua nitakula nini, anajua nina furaha, anajua nina huzuni. Mwanamke umezaliwa, una baraka, umewekewa cheo. Umewekewa cheo. Wengine wanasema mimi sina ajira, mimi sina kazi. Hapana, Mungu amekupa cheo, mwana wa kike. Linga, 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 umepewa cheo, maana wewe ndiye mama wa ulimwengu. Wewe ndiye unayezaa wanadamu, wewe ndiye unayewalea, wewe ndiye unayewanyonyesha, wewe ndiye unayewakuza, wewe ndiye unayewafundisha shule ya kwanza kabla walimu wengine hawajasogea na kalamu zao. Wewe ndiye mwalimu unayefundisha na kuelekeza na kuongoza. Mwanamke una cheo kikubwa. Mshunami alikuwa na cheo kikubwa sana sana, hakikutajwa, lakini matendo mengine pia yanaonyesha alikuwa na cheo ndani ya moyo wake. Alikuwa mwanamke mkarimu. Mwanamke umepewa nyumba. Je, nyumbani kwako wanakula watu? Je, nyumbani kwako kuna baraka kweli? Nyumbani kwako wanakunywa maji kweli? Nyumbani kwako wewe na mume wako mnaishije katika maisha ya kuitunza familia, kuwatunza wageni, kuwatunza wachungaji, kuwatunza watumishi wa Mungu? Mwanamke huyu alijitafutia baraka ya kuvuta ya nguvu. Itafute mibaraka wakati mwingine kwa kung'ang'ana, ivute, ivute, ivute. Mwanamke huyu akafanya kila wezavyo uweze kubarikiwa moyo wake kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Akampa chakula mara kwa mara, alikuwa anachoka. Nchi ile ni ya semi desert, ni nchi za Israeli, hizo ni za jangwa, katika milima. Nipoenda katika nchi ya Israeli naiona hii nchi, maeneo haya ambayo yule mwanamke Mshunami na maeneo ya nabii Elisha yalikuwa ni hali kavu, mtu anakuja na kiu, lakini mwanamke huyo alihakikisha kwamba mtumishi wa Mungu ameoshwa miguu, amekunywa maji, ameoga, amepumzika. Baadaye akapendekeza wajengwe chumba cha wageni, atengenezewe guest house, resting room, na kweli kikapambwa vizuri, kitanda kizuri na meza nzuri na kiti kizuri na kinara cha taa saba, hiki kinara cha taa ili aweze kusoma neno la Mungu. Mchungaji, mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana akatamka baraka, akatema cheche, akamwagia, akamtemea mate ya baraka na kuambia, akataka mwambie abarikiwe na nini. Je, aseme kwa mfalme apandishwe cheo? Mwanamke akasema, mimi hapa ni kwetu, mimi si mgeni, mimi si wakuja, mimi ni raia, tena nina cheo. Neno la Mungu linasema mwanamke yule pamoja na vyote alivyokuwa navyo, lakini alipungukiwa. Hatutakuwa na vitu vyote. Unaweza ukawa na mume wako, mkawa na mali, mkawa na nafasi, lakini hujapata watoto. Usiogope, tafuta watoto wa kiroho kwa njia ya neno la Mungu, nao watakubariki. Sapoti jamii, sapoti kanisa za watoto wa kiroho.
Hata wale ulio nao Mungu apate kuwabariki. Mwanamke huyu hakuwa na mtoto, akaulizwa tukuombee nini? Akasema sina haja. Lakini pia angesema nipatie mtoto, lakini akaangalia mkono mwingine akamwona mwanamume wake ni mzee. Je, alikuwa mzee hawezi kuzaa? Sasa siku zile amezeeka, amechoka, hatujui, lakini mambo mengine yamewekwa katika kifupi sana. Mwanamke yule akaambiwa utazaa mtoto. Aliona mashaka, maana kuna mazingira yaliyoonyesha ya kwamba hawezi kuzaa. Pengine yeye mwenyewe ana shida, pengine mume wake ana shida, pengine wote wawili wana shida, na sasa ni watu wazima, wamechekwa, wamedharauliwa, wamepuuzwa, wamefyonywa, wamesondwa kidore, wamesengenywa, wamesema katika magenge ya wanawake. Usijali, Bwana anakuona, Bwana anakufahamu. Yale yote ambayo wanadamu wanaweza kukufanyia, Bwana anafahamu. Tulia mwanamke, tulia binti, tulia kijana, tulia mama, tulia bibi, tulia. Bwana anafahamu machungu yako. Tenda wema, wema hauozi, wema unalipa. Mwanamke yule akaombewa baraka, akapata mtoto, akakumbatia mwana mwaka ule ule na wakati ule ule. Maana yake hata mimba ikuchukua raundi ikashika. Wakati ule ule nabii alipokuwa anaondoka, muda si mrefu, sijui ni lini, lakini alizaa mtoto. Mungu hachelewi, Mungu hachelewi, hana muda wa kuchelewa. Akichelewesha jambo anakutayarisha mambo makubwa, mibaraka tele, mibaraka ya kumwaga. Na watoto wote waliozaliwa katika hali ya kuchelewa walikuwa maarufu. Samuel alizaliwa katika hali ya kuchelewa akawa maarufu. Musa alizaliwa katika hali hiyo akawa maarufu. Wote waliozaliwa kwa kuchelewa, kwa kuchelewa, kwa kuchelewa, kina Yohana Mbatizaji walikuwa vyombo vya Bwana. Mungu apate kubariki sana. Nipende kukumbusha mwanamke ya kwamba una nafasi kubwa ya kumtumikia Mungu. Kwa nini usiitumie nafasi hii? Kwa nini usifanye kumbukumbu ya kutenda wema? Gawa chakula cha kiroho kwa watu wa Mungu. Nunua Biblia katika bookstore, katika ABC, katika maktaba, katika majumba ya vitabu. Nunua Biblia maboksi, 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 uwagawie ukoo wote wa mume wako, uwagawie ukoo wote wa kwenu, uwagawie majirani, uwagawie watumishi wenzako, uwagawie wanawake, uwagawie na uandike majina yao na uweke na ua kidogo, unafunga, unafanya parcel, unagawa, itazaa matunda. Hiyo ni mradi wa kwanza, na ndio mwaka huu tunakwenda, tunasema tunakwenda na neno au go. Nenda na neno, sambaza mkate, sambaza mkate, sambaza mkate, kisha wafanyie chumba cha kupumzika, wajengee kanisa, watu wa Mungu wapumzie kama Nabii Elisha. Jambo la pili, katika siku hizi tulizo nazo yamekuwepo mambo mengi yanayochanganya watu, lakini Biblia inachana katikati, inatuonyesha mwelekeo. Katika Biblia kuna wanawake wa aina mbili. Kuna mwanamke tunayemsoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Mwanamke huyu Biblia inasema ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, inatazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyanyukuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 2300. Fungu lile la 16. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikammeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ndugu yangu, hiki kisa unakifahamu? Huu ujumbe unauelewa? Hili ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu tangu Edeni, kanisa la Mungu tangu siku za Abrahamu, kanisa la Mungu tangu siku za Nuhu, kanisa la Mungu katika siku za zamani za Waisraeli, kanisa la Mungu siku za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kanisa la Mungu linaonekana hapa Lina sifa mbili, linashika amri 10 za Mungu na kuwa linamwamini Yesu Kristo na lina ushuhuda wa Yesu, yani roho ya unabii. Ndugu zangu wanawake, nipende kuambia kwamba mwanamke huyu, mwanamke msafi, maana yake ni kanisa la Mungu. Litafute kanisa la Mungu na ulisapoti kanisa la Mungu lenye ushuhuda na linalomwamini Yesu Kristo. Shetani halipendi na analichukia sana. Unapokuwa unaamua kumtumikia Mungu, shetani hatafurahi. Huyu ni mwanamke, hili ni kanisa la Mungu duniani, liulizie nalo utaliona. Mwanamke mwingine tunamsoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu sana. Neno la Mungu linazungumza habari ya mwanamke wa pili. Huyu ni mwanamke anayejichanganya. Huyu ni mwanamke mwenye marembwezo. Huyu ni mwanamke anayeshika huku na kule, anampenda Mungu, anampenda na shetani, anapenda Yesu, anapenda na dunia. Ni kanisa la ulimwengu, ni kanisa la ulimwengu ambalo linachanganya kweli na uongo, haliendi sawasawa na sheria ya Mungu, linachanganya huku na kule. Imani inayochanganya mshika mbili inaitwa ni ukahaba. Ni sawasawa na mwanamke aliye na mume wake wa ndoa, lakini anaingiza mchepuo, anachukua mtoto wa pili. Ndivyo watu wa Mungu, ndivyo makanisa duniani, kama hayatafuata neno la Mungu na kuishika sheria ya Mungu na kumwamini Yesu Kristo, yatakuwa yanaitwa Babeli, yatakuwa yanaitwa mwanamke kahaba, anayeshika kushoto na kulia, anasogeza, anakwenda huku na kule, anajichanganya, anapangusa mdomo kana kwamba hakufanya kitu, anakuwa mjanja wa macho na mwerevu wa maelezo, lakini ukweli ni kwamba halishiki neno la Mungu. Nipende kukuambia mwanamke katika siku ya leo, uwe mwanamke safi katika maisha yako, ulipende neno la Mungu, uzishike sheria zake, uzishike amri za Mungu, ikiwemo na siku ya saba ya Sabato ya Bwana ambayo aliweka kwa kumbukumbu ya kuumbwa kwa wanadamu na ukombozi, na siku ile Kristo atakaporudi upate nafasi katika ufalme wako, huku ukiendelea na matendo mema kama ya yule mwanamke Mshunami, ukimtumikia Mungu kwa vipaji alivyokupatia. Uwe na baraka na usiku mwema na asubuhi njema na mchana mwema, tunakuombea. Baba wa mbinguni, mbariki mwana wa kike, mbariki aliyezaliwa na baraka za kumwaga, mbariki mbarikiwa kwa jina la Yesu. Kuna huyu mwanamke ambaye ana simanzi kila wakati, ana mzigo kila wakati, na huzuni kila wakati. Takasa moyo wake, piga deki, fresh moyo wake leo, ukaweze kuwa na baraka, ukaweze kuwa na furaha, akafurahia kuzaliwa, akafurahia kuwa mwanamke, akafurahie kuitwa mama, akafurahie kuitwa binti, akafurahie kumtumikia Mungu. Ukampe afya njema, ukamponye na magonjwa yote, ukaondoe na nguvu za giza, ukaondoe na huzuni, ukaondoe na vita, ukaondoe na mashindano, ukampatie mali na kumtunza na jamaa zake, na siku moja akaweze kuonekana kama yule mwanamke safi aliyeonekana katika mbingu na Kristo Yesu. Kwa jina lako Bwana tunaomba, amen. Ubarikiwe sana, uwe na siku njema mwana wa kike na familia yako.